Hapa ndugu zangu, nitaomba msamaha, najisikia hali si hali, lakini wacheni tuagane kwa maelezo kama haya ndugu zangu. Ramadhani haishi, tunaokuisha ni sisi. Ramadhani haiondoki, tunaondoka ni sisi. Ramadhani haimaliziki, tunaomalizika ni sisi. Ramadhani haitoweki, tunaotoweka ni sisi. Vipi Mwenyezi Mungu atatutakabalia haya tuliyoyafanya, haya masiku ambayo kwamba yalomabakia, vipi tutamwekelea Mwenyezi Mungu? Nini nia yetu baada ya Ramadhani? Mimi na wewe tumekusudia nini baada ya Ramadhani? Malengo yetu katika kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu, tuna nia gani katika kuhuisha sunna za Bwana Mtume swalla sallam? Tumetia nia gani katika kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu? Asoijua dini yake atie nia kuisoma dini, asoipenda dini yake atie nia kuipenda dini yake, asohuisha sunna za Mtume swalla sallam atie nia kwamba yeye atakuwa ni mwenye kuhuisha sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asopenda, asoamrisha mema atie nia kuamrisha mema kuanzia sasa, kwamba mimi inshallah hata baada ya Ramadhani itakuwa kazi yangu ni al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Asokataza mabaya atie nia itakuwa kazi yake kukataza mabaya. Aloacha vipindi vibaya atie nia kuendelea kuviacha. Aloacha maskani mbaya atie nia Mwenyezi Mungu amwafikie awache kurudi katika maskani mbaya kama hiyo. Alokuwa na tabia mbaya kabla ya Ramadhani akaiacha kwa ajili ya Ramadhani, amuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amwafikie aendelee kuepuka mabaya kama hayo. Ndugu zangu, ni Mwenyezi Mungu atuangalia masiku matukufu haya, na nawaomba wale wenye nia kufunga sita, tia nia kuanzia ndani ya Ramadhani kwamba inshallah umenuilia kufunga sita, upate thawabu ya zaidi ya kwa wewe ulinuilia jambo zuri ndani ya Ramadhani. Wale wenye nia ya kutaka kusoma elimu, wale wenye watakao kuijua Qur'ani, watakao kushikana na swala za tahajjudi, tia nia kuanzia ndani ya Ramadhani upate uzuri wa kwa wewe ulinuilia mazuri ndani ya Ramadhani. Wale watamanio kwa kuacha mabaya, kuendelea kuacha mabaya nje ya Ramadhani, tia nia kuanzia ndani ya Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. La mwisho, mimi ni binadamu, huenda kuwa nimezungumza jambo, nimekujibu jambo kwa njia ambayo haipendezi, kwa njia ambayo haikukufurahisha. Ni ubinadamu, sikukusudia. Naomba unisamehe ili na Mwenyezi Mungu Mola wangu anisamehe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri insha Allah Taala. Vile kesho nina safari usiku, kwa hiyo nawaambia kullu amin wa antum bikhair, taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal. Mwenyezi Mungu tutakabalie saumu zetu, Mwenyezi Mungu atutakabalie mema yetu, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awape mema yao, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Atusuluhishe sisi na atusulihishie watoto wetu, wenye wake Mwenyezi Mungu awasulihishie wake zao, wenye waume Mwenyezi Mungu awasulihishie waume zao. Mwenyezi Mungu waloteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane, walokosana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wasikizane, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu atawapa kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asailishie kulipa madeni yao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi